Kupitia mitaala yenu ya kupata maoni kwa wadau, mjielekeze kushirikiana na taasisi binafsi ili muweze kujua kwa undani matarajio ya wahitimu katika ngazi za vyuo vya kati, katika ngazi za vyuo vikuu, matarajio yao ni yapi, na ili sasa nanyi sambamba na mitaala tunayoifanyia mapitio ya elimu msingi, na nyinyi mnapaswa pia kuingia kazini kuanza kutazama kwa kina, kwa undani mitaala yetu katika vyuo vya kati, mitaala yetu katika vyuo vya ufundi, mitaala yetu katika taasisi zote za elimu ya juu, kwa sababu hii wito wa kupitia elimu yetu hauna mipaka, ni elimu yote kwa ujumla, kuanzia ngazi ya awali mpaka vyuo vikuu, ili tuweze kuwa na kitu ambacho kitakuwa na muunganiko mzuri katika sekta ya elimu. Naomba niwaelekeze kwanza, muwe mnashiriki katika vikao ili kusikiliza maoni ya wadau wanasemaje, ili taasisi ya elimu itakapofanya mapitio muulize, mbona kuna haya na haya yalisema hatuyaoni katika mitaala. Kwa hiyo msikilize kwa makini kitu ambacho wananchi, wawakilishi wetu, wadau wetu wa elimu kwa niaba ya Tanzania wanazungumza kuhusiana na mitaala ya elimu, ili mtakapokuwa mnakaa kwenye vikao, Mwenyekiti Profesa Kilian, nina imani ushiriki wako katika kikao hiki kujiridhisha kwamba yale ambayo wananchi wameyatolea maoni yamefanyiwa kazi sawa sawa. Kwa hiyo naomba msikilize kwa makini ili hatimaye muweze kusimamia kazi hii yenye maslahi mapana kwa taifa letu, na ni kazi muhimu sana ambayo tunakwenda kufanya mabadiliko ya sita ya mitaala katika serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Taifa lisilo na wahitimu mahiri kamwe haliwezi kusonga mbele, sababu tunahitaji rasilimali watu ili iweze kushiriki katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Uchumi wa nchi yetu hautajengwa na watu kutoka nje ya nchi, utajengwa na sisi Watanzania wenyewe. Kwa hiyo kazi ya Wizara ya Elimu ni kuwezesha Watanzania kuwa na ujuzi, kuwa na maarifa stahiki ili waweze kushiriki kikamilifu katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Na sasa hivi nchi yetu imeingia katika uchumi wa kati wa chini. Bado tuna kazi kubwa ya kuendelea kujenga uchumi wetu ili uweze kupanda, uwe katika tuingie katika uchumi wa kati, lakini katika ngazi za juu. Hivyo ndugu washiriki, maoni yenu pamoja na masuala mengine naomba yalenge katika mwelekeo wa ujenzi wa uchumi wa viwanda, kwamba tuwe na tunawaandaa wahitimu kushiriki kikamilifu katika kujenga uchumi wa nchi ambao serikali yetu imejipambanua kwamba inajenga uchumi wa viwanda.
Hotuba yako ambayo sio tu imetoa maelekezo, lakini pia imesaidia kutoa historia ya maendeleo ya mitaala katika nchi yetu. Kuna wakati mwingine watu wanapotoa maoni wanaongea kama vile mitaala yetu haijawahi kufanyiwa maboresho. Kama ambavyo Mheshimiwa mgeni rasmi ametujuza leo hii, maboresho yamefanyika mara 5 na sasa hivi tunaingia katika maboresho ya kipindi cha sita katika awamu ya sita. Na naomba niseme Mheshimiwa mgeni rasmi, TET tumejipanga. Baraza litasimamia, baraza langu kwa kweli liko vizuri, lina wajumbe ambao wana commitment na wana